Ambaye ninazungumza naye ni mshindi wa nafasi ya pili katika mbio za kilomita ndefu, kilomita 42. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Asimani kutoka Singida.
Kutoka Singida. Tuambie ushiriki wako kwanza, unatoka katika kundi gani, cha pengine cha jogging ama kikundi cha riadha ambacho umeweza kushiriki?
Nimetoka kwenye KM. Kwa hiyo ni mshiriki Mtanzania. Kwa hiyo nimejitahidi kwenye mazoezi pamoja na kocha wangu. Kwa hiyo najitahidi. La kwanza nataka niongeze madorido ili michezo mingine ikionekana bwana nikashiriki bwana. Yeah.
Pengine tuambie nini siri ya mafanikio hadi kuweza kushika nafasi ya pili zaidi, ukiangalia zingatia ni Mtanzania, na kikubwa zaidi nchi za wenzetu wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, ukizingatia Kenya, Uganda, hususan Kenya wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Nini ambacho kimekupa wewe siri ya kuweza kushika hii nafasi ya pili ambayo umeshika kwenye mbio ndefu za kilomita 42?
Kilomita 42. Yani ni pamoja na nimejitahidi kwenye mazoezi. Kwanza huyu Mganda ni kidogo tu nilikuwa nimwache, lakini ametumia ujuzi kidogo, lakini niliishiwa na nguvu kidogo, lakini tukirudia tena nitajitahidi nitamuondoa. Yeah.
Felix Simbu anatoka Singida. Pengine hii inaweza ikawa ni mwendelezo mzuri kwa watu wa Singida kufanya vizuri kwenye riadha.
Simbu. Simbu ni mtu mzuri kabisa kwa mazoezi pamoja na mashindano anayoshiriki, anaenda kupambana lakini anachukua nafasi nzuri. Yeah.
Pengine tuambie kipi ambacho umekiona pengine kinahitaji kirekebisho kidogo, ukizingatia wewe ni Mtanzania, kwa sababu pengine sasa wewe kama Mtanzania na mbio zimefanyika hapa Tanzania, na ukizingatia Dodoma na Singida ni maeneo ambayo ni ya karibu, pengine kipi ambacho ungependa kiweze kurekebishwa kwenye mbio zingine ambazo zinakuja, ukizingatia wao wamesema kwamba mbio hizi zitakuwepo kwa takriban miaka 500.
Mbio kama zipo nitajitahidi, kama zipo najitahidi niende nikashiriki ili nichukue nafasi nzuri.
Sawa, pengine tuambie kipi ambacho pengine kinahitaji kurekebishwa katika mbio ambazo zinakuja.
Kwa hapo nataka ili nibadilishe marekebisho, hata ili niongeze nini mazoezi kwa spidi. Yeah.
Pengine neno lako la mwisho na mbio zipi huko, nini mwendelezo wako, matarajio yako ni yapi kwenye mashindano kama haya ya riadha?
Kama nini?
Matarajio yako ni yapi sasa kwenye mashindano mengine ambayo yanakuja?
Matarajio yangu ni yanayokuja, nataka nikashiriki ili nikashinde. Yeah.
Bro, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Regan Allen Masawe.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Umeshiriki mbio za kilomita ngapi hapa leo?
Nimeshiriki mbio za kilomita 42. Ndio.
Na unajisikiaje kushiriki mbio za hapa leo ambazo pengine kwa Dodoma hapa ni mara ya kwanza aina mbio hizi kuweza kufanyika?
Kiukweli wamejitahidi kwa sehemu kubwa sana kwa sababu mara ya kwanza, na ukiangalia marathon zingine wanaofanya mara ya kwanza wanaharibu sana. Lakini hawa wamejitahidi. Yaani makosa ni machache sana, lakini kwa kweli wamejitahidi, maji nini, huduma ziko vizuri kidogo. Sema tu baadhi ya sehemu kilomita 28 zile na 22 pale ndio maji madogo kidogo, lakini wamejitahidi sana, wameweka mkakati mzuri sana, barabara ziko vizuri, vugu za magari sio shida. Kwa kweli wamefanya vizuri.
Watanzania tumeonekana hatufanyi vizuri sana. Pengine nini ambacho kinapelekea Watanzania tusifanye vizuri kwenye riadha, na ukiangalia mbali mataifa ya karibu, majirani zetu Kenya, Uganda wameonekana kufanya vizuri kuliko sisi Watanzania. Nini ambacho pengine kinasababisha Watanzania tusiweze kufanya vizuri?
Kiukweli ya Tanzania tufanye vizuri kwenye kilomita 42, lakini 21 tuko vizuri, top 3 wote wameingia 21, lakini 42 nadhani Watanzania wengi hawana endurance, ule uvumilivu wa kukimbia kilomita 42 kwa muda mrefu. Lakini pia wengi wa shirika la riadha natakiwa waangalie idadi ya watu wageni wanaokuja katika kushiriki Tanzania, kwa sababu wanafanya idadi ya watu kushinda inakuwa ni chache. Kwa sababu ukiangalia Uganda na Kenya wako vizuri sana kwenye riadha, kwa hiyo wanatakiwa waje kama mataifa watatu watatu ili wa balance. Tanzania wanashinda wangapi na nani Kenya wanashinda ngapi, lakini ukileta wa Kenya 10 na Uganda 10, Tanzania ni nafasi sana chache ya kuingia hiyo top 10.
Sawa, matarajio yako ni yapi kwenye mbio zingine ambazo zinafuata?
Matarajio yangu kuna, na kwa kweli napenda mbio, lakini pia 42 ni mara chache chache nashiriki kwa sababu ile inahitaji endurance. Lakini mimi natokea Goba Roadrunner na nanolewa pale na Ticha Katembo na Katemba. Kikweli tunafanya vizuri, lakini nitajitahidi kilomita 21 napigaga ina 42. Kwa kweli malengo yangu nataka nije kuwa kama Kina Eliud Kipchoge na Ken Bekele. Lakini pia kwa Tanzania hapa ananivutia Simbu pamoja na Gia aloshinda kilomita 21. Asante sana.
Okay, shukrani sana sana.
Asante.